Wewe mama mboga.
Nasikia nichukue kitu nijidunge nikufe. I wish I knew. I wish I knew.
Haya, haya. Kwani mambo ya Mama Lare, mama mboga ilikuwa ikuwe serious hivi? So huyu mama saizi anataka kujiua. Hey, hey. We, si watu ongeleshe huyu mama. Hebu watu wa pale Meru, watafute huyu mama huyu wa Meru Lare, watafute huyu mama mboga wamuongeleshe, cause hii mambo imeanza kukua serious. Sikudhani itafikia hii incident.
Alice Kanini Farama Makuntari.
Sasa ni wadau wamama, mumeamua huko social media tupumzike. Okay, twende naro. Kuna huyu mama mwenye anajiita Alice Kanini, ni Mmeru, ametoa episode 1, episode 2. Alafu do you know what? Alikuwa ananyongesha, alafu yake inamelemeta, iko hadi na mautamu. Guys, ukiwatch hiyo kila kitu inaenda crazy. So kama unataka ingia kwa inbox yangu nikutumie sahi sahi. Na wale wamama wenye mnanitukana sijui ni nini yako imepotea, miroskopo yako imepotea, unaanika mwingine, shame on you. Yeye wakati alikuwa anafanya hizo vitu social media, mama mzima, a mother of someone, mother in law venye ako, hiyo ni nini alikuwa anafanya? Lazima mtu afikirie kitu chenye anafanya. Huku ni social media, sasa lazima tumwanike mainiro zake, sijui akina nani waone hiyo video. Guys, huyu sasa ndio yule, hata sijui niongee nini, sijui niongee nini.
Na nilishuku kitu kama hiyo, sababu imagine mtu umekaa hivi, mtoto yake, hata mimi nilikuwa na imagine mtoto yake ama brother yake amekaa, sababu hii video zake zinasharewa tu randomly, si ati imepostiwa kwa link fulani, si ati imepostiwa tu kwa mahali fulani, ati website fulani utaenda kuiona. Hapana, wewe umekaa tu hivi unasikia ka group na kuanga naye ya WhatsApp ya nini, tidit message ka video ya Mama Lare. Kwanza ile yenye alipenduka hivi nyuma hivi, ile alipenduka hivi nyuma akajifanya hivi akajifanya hivi akajifanya hivi na hicho kinini hicho kimashini kia vibrator, maji kafanya ruwa. Hiyo sasa ndo naye inakula. Afadhali ile alikuwa amelala hivi mbele anafanya tu kikibwenye tu kimekaa hivi, kitu imemelemeta, yani kitu inakaa yako mafuta mafuta imemelemeta tu hivi. We, lakini huyu mama amejaribu kukuja kwa mtandao. Amekuja kwa mtandao leo mapema asubuhi. Akasema yeye anaomba msamaha. Yeye anaomba msamaha, anaomba wamama wote msamaha kwa aibu yenye imeonekana na makosa si yake. Makosa si yake. Ulisikia jana akikuja kusema yeye alikuwa na simu ya mkopa. Wakati simu ya mkopa iliharibika akapeleka wapi? Kwa fundi pale kwao Lare, pale Maua, pale Meru. Ndio ilipeleka kwa fundi. Kumbe unajua ukipeleka simu kwa fundi uache anakuambianga oh, toa password ndo so that nikiunda fanya nini? Ndio operate. Huyu mama alisahau hiyo masimu yake huwa ina record mavideo zake akinyonga, akijidinya na ile mashine ya vibrator. So wakati amefanya hivyo, amepeleka hiyo simu iundwe. Kumbe huyu fundi baada ya kuunda aliamua kuscroll kuangalia simu, phone call inafanya, gallery, hebu nione kama inafanya. Kufungua hivi gallery anapatana na kinembe imekaa hivi. Akasema hii ni video gani? Kufungua hivi anaona ni mama mwenyewe anafanya nini? Anafanya hizo maneno. Jamaa akaamua, huyu fundi wa simu akaamua kujitumia hiyo picha, akajitumia hiyo video, akaenda akaonyesha bibi yake, yeye hakupost, akaenda akaonyesha bibi yake. Bibi yake kumbe naye wakati alingoja amelala akajitumia. Bibi yake naye akatumia wamama wengine wajiuchie, oh mama fulani, ile tu kagossip kamtaa. So ilifika incident ikaanza kutumwa kwa magrupu za WhatsApp, ikaanza kutumwa kila mahali. Hiyo video iko, hata mimi nimetumiwa, nilipata naye kwa grupu fulani ya udaku na kuanga ndani, wamezituma pale. Nikazi download niko nayo, lakini siwezi post hapa kwa sababu hapo tu ni community direct, pa unapewa red card. Hapo tu jaribu kuiweka hivi tu hapa unapigwa yellow kwa sababu that is yani hiyo nini live video live. Kwanza imagine venye huyu mama mboga venye ni muno amenona hivyo na vituko alikuwa anafanya. So amekuja aka apologize, akalia, akalia, akasema yenyewe amekosewa na hata wasaidie kufanya nini, kushika huyu fundi. Wakenya wasaidie Kukamata huyu fundi aekwe ndani, huyu fundi wa simu. Do you think fundi wa simu ako na makosa alifanya? Sababu si huyu mama mwenyewe huyu mama ni kufanya nini? Kujipost. Na huyu mama kumbuka is a single lady. Huyu mama mwanaume wake aliaganga dunia kitambo sana na ako na watoto wakubwa sana, watoto hata rika ya huyu fundi mwenyewe wa simu. So kitu inamuuma ni kwamba hadi watoto yake wametulia tu hivi, uko tu kwa kagrupu fulani hivi ka WhatsApp unapata kuna ka video leo kamewekwa, kufungua unapatana na mama yako bwana, mama yako. Alafu isitoshe huyu mama mboga alikuwa anatoa nguo. Yaani hiyo video ukiona, kama hujaona hebu ni inbox pale nikutumie tu wewe mwenyewe uwatch vizuri. Proper tu pole pole, uwatch tu pole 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 pole. But anyway, hata ina maana nikutumie na kutumia nini, tabia mbaya. So huyu fundi ako na makosa ama hana makosa? Sababu huyu fundi ndo ameanzisha hii mambo yote, ndo ameinika huyu mama mambo yote. Huyu mama anajielezea vizuri, na ama kijiji yenyewe wanasema, inasemekana kwamba huyu mama is a single lady na mzee yake aliaga dunia. So wakati mzee yake aliaganga dunia, huyu mama amelea watoto wake hivyo mwenyewe as a single mother. So the instant yenyewe aliamua kununua kwa machine, si kwa ubaya ama si ati yako ile fans page, hapana. Huyu mama amefanya hivyo kwa minajili yake mwenyewe. Yeye hakutaka kunini kuengage na mwanaume yoyote mwingine. Hakutaka kuoleka, hakutaka kufanya nini na mwanaume, una get? So yeye akaamua kujinunulia ka vibrator kake, kama chini kake, ka size yenye anataka. Ako na black mrefu, ako na fupi, ako na nono, ako na brown na ako na nini, ako na nyembamba, zote machine. So yeye wakati anataka kila siku akikuja anaji nini, alafu anarekodi pale kwa simu yake, but huwa haiposti mahali popote, huwa haiuzi mahali popote, ni yake tu, yake mwenyewe. So huyu mama saizi ati anataka kujiangamiza, anataka kujiua, aibu imejaa, anashindwa aende wapi, amejifungia kwa nyumba tangu hizo video zianze kulinkiwa, sababu hata yeye mwenyewe hakuwa anajua. Yeye mwenyewe hakuwa anajua imefikia mahali ati hizo video zimetoka. Yeye ni kupigwa simu, alipigiwa simu na dada yake wa ushago kwanza kumuuliza, ni nini hii naona, ni wewe ama ni video ama ni AI? Is it a AI video or is you really? Akasema gani, akamtumia hiyo link. We mama kuconfirm, wallahi billahi ni ile video iko kwa simu yake. Kwanza dada yake alimtumia ile ya Bendova. Unajua huyu mama alifanya hivi za mbele na ametoa nguo yote. Aha, akafanya akafanya akafanya, akarudi akaturn. Akageuka, ikakaa namna hii. Ikakaa namna hii. In fact, by the way, nimewatch hiyo video na hata wife sijamuonyesha sababu hii inachoma. Akageuka namna hii, ikajiseti, akaiisha na lefty ta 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 ta, kuchomoa namna hii maji. Alishaka nini hata afadhali. Hii ilikuwa life life. Anyway guys, kitu tuko hapa ni Huyu mama anaomba usaidizi, astaki huyu fundi. Kwa nini? Kwa kuchukua video zake na kushare kwa bibi yake, mwa bibi yake nini nini ikashareshewa, kwa sababu huyu fundi mwenyewe anasema si yeye alipost hiyo video, yeye alionyesha bibi yake, na baada ya kuonyesha bibi yake, bibi yake ndo akashare na wale wa mbele, ndo akafikia incident za kutuma, ikapatikana kwa magroup, wengine wanapost kwa kila group, unaona? So anataka huyu fundi akamatwe. Na hapa ndo watu wanajiuliza, hata mimi naweza kuuliza na uniambie hapo kwa comment section, unadhani fundi ako na makosa kushare hizo video ama ni huyu mama wa Laare, mama mboga ndo ako na makosa mwenyewe kujirekodi na kutuwekea uchi wake na kutuwekea action pale kwa nini, kwa simu yake ndo ikapatikana? Ni nani hapa ako na makosa by the way? Juu hata mimi nimeshindwa kuelewa na kuunderstand. Juu mama ana feel guilty, yako almost kujiua, anataka kujiangamiza. Watoto wake wameona vitu anafanya, watoto wake wameona mzigo yake hivi. Sababu unajua hata kama ni mimi sitajua ati ni mama yangu. Mimi nimeona tu ka video kibwenye imekaa hivi na click kufungua, sasa ile anajizoom na unaona anaamuka hivi kujispin, unaona ha, that's my mother man, my mother man, oh shit, my mother, my mother. Hey, bros, anyway, brats, thank you so much for watching this video manze, na I will keep you updating tujue huyu mama mboga kumeenda aje, kama ule simu man, fundi wa simu ameshikwa na bibi yake ashikwe na wale watu wote washikwe, ama kutaenda aje, kwa sababu saizi kuna nini, kuna hiyo cyber crime.
So sijui kama hiyo law bado ina act kwa kitu kama hii, sababu ni mtu amekupost without nini nini. Unajua cyber crime sijui nini section hatujaielewa vizuri. But anyway bros, make sure umesubscribe. Kama hujasubscribe, piga like na maoni yako kwa comment section, ongea utakalo hapo kwa comment section, bora isikuwe matusi. Anyway guys, nawapenda sana, thank you for joining. Kama wewe ni mgeni, karibu sana hapa ndani ya Biggy TV, na usisahau kusubscribe tafadhali. Na kama wewe already una watching hizi videos, upige like tukisonga, na itakuwa so better so much. See you in the next piece.